Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huyu mwanamke bwana amejitokeza hapa, anadai kwamba yeye yupo tayari kufanya lolote, yupo tayari hata kuuponza, yuko tayari kutoa chochote kwa Billnass ili mradi Billnass aweze kumpa iPhone macho matatu. Anamwambia Billnass, mimi niko tayari kwa lolote, niko tayari unifanye mjakazi wako, niko tayari nikupe kitu ambacho nakitaka chochote mwilini mwangu, nipo tayari kufanya kitu chochote kile ili mradi niweze kupata iPhone. Anasema yeye ni content creator, anahitaji iPhone kwa ajili ya matumizi ya kazi zake. Sasa watu wamekuja na kuanza kumshambulia kweli huyo na kusema kwamba hivi mbona watu wanajitoaga akili hivi, hii clip NANDY asiiona isee. Sasa mimi nadhani hiyo clip tuiangalie kwanza.
Wangu Billnass, kila siku mimi najizalilisha mitandaoni kuomba iPhone macho matatu 15 Pro Max. Na wewe sio kama uoni, unaona vizuri sana, lakini unashindwa kunisaidia kakaangu. Nisaidie, aliyekuwa wewe unanenga Tronics, lakini kunipa macho matatu unaona gharama. Mimi nipo tayari kwa lolote kakaangu, ili mradi tu nipate macho matatu ya iPhone ili kazi zangu ziende vizuri. Mimi kazi zangu kama hizi za kushuti natakiwa niwe na simu yenye quality, kamera kali, ili kazi zangu na mimi zionekane kwenye ubora. Nisaidie, nipo tayari. Hata ukiniambia nije nimlee mtoto wako naye, nipo tayari. Hata kama ukiniambia nije nifue nguo za mke wako NANDY, nitafua mimi ili mradi nipate iPhone. Hata kusema ni uponze, mimi nitauponza. Nielewe basi kakaangu, sio kila siku nalialia mitandaoni. Aliyakuwa una uwezo mzuri tu wa kunisaidia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, pia akaja akasema si utafute hela zako ununue kazi kuombaomba tu fyu. Pia akaja akasema kwamba nyie ndo mnatuletea upumbavu, mkishabakwa mnaanza kulialia. Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe imekuuma nini baby? Kwa sababu kwamba wewe huoni wanavobakwa kwa tamaa zao, alafu wewe unapenda kwamba alafu au wewe unapenda au video hujaiona ni kutumia WhatsApp. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasema ndio unampiga, lakini unajisikiaje rafiki yako anakwambia mwana anaomba video ya mdogo wako nione. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu unaanzaje kuhama bongo sasa kwa hivi vituko vyote. Huyu akaja akasema pia kwamba hawakawii kuomba maji hawa. Huyu akaja akasema mtoto kautaka, kwa sababu kwamba katanyimwa maji haka. Yakaja akasema kwamba uponzeni tu, ila mimi Tanzania sihami. Yakaja akasema NANDY kuja uone hili jinga. Yakaja akasema we mzoefu, umeshazoea kuponza. Yakaja akasema kwamba mpaka upate kwikwi. Yakaja akasema kwamba huyu ataomba bila huyu ataomba bia walai. Yakaja akasema kujizalilisha tu kuoga. Yakaja akasema huna akili wewe. Yakaja akasema pia kwamba utauponza kwa sababu kwamba bora msema ukweli. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwani kuna ubaya gani jamani? Kwa sababu kwamba mtoto kautaka. Yakaja akasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake aisee. Kwa sababu kwamba hawa ndio wakinyimwa maji mnasema ukatili. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani ameelewa nini mtu dada wa watu si anaomba simu na Mr na Mrs, kwamba na Mr na Mrs si wana duka la simu. Tusiwajibie, huenda watasikia kilio chake. Yakaja akasema kwamba anamtaka nimpe. Yakaja akasema kwamba kwani huyo ni nani? Anataka kuuponza haki, vijana wa hovyo sana wasione hii. Yakaja akasema kwamba du, huyo mtoto kautaka. Kwa sababu kwamba du, jua kali sana. Kwa sababu kwamba na wewe tukuku. Yakaja akasema chizi wewe, bichwa kama dumu, njoo uchukue huku kitaa kwa machizi boti. Kwani mpaka akupe nenga. Yakaja akasema pia kwamba utauponza uombe maji. Kwa sababu kwamba NANDY is typing. Kwa sababu kwamba ila wadada wenye breach bwana. Kwa sababu kwamba msaada uombu hivyo. Dada kakae chini na serikali yako ya kichwa vizuri.
Kama kweli uko serious unataka msaada, njoo upya uombe vizuri. Kwa sababu kwamba Nandy mwite mumeo Billnass aje kuona huyu dada, kwamba aje kuna dada wa kazi huku wa kufua nguo zako akapatikana huku. Sasa sijui aliambiwa hujui kufua. Anasema hii dunia bwana kaa. Haya jamani, naombeni Tecno, hata mimi pia nina jicho moja. Haya bwana, kwamba huyu hapa anasema huyu dada aliambiwa kwamba Nandy hajui kufua, kwa sababu huyu dada anasema kwamba yeye yupo tayari kufanya kila kitu, hata kumfulia Nandy nguo, kufanyaje kufanyaje, najua zile. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kujizaririsha tu. Yakaja akasema pambana dada. Yasa kwamba sinyoi tena. Eti sinyoi tena. Kwa ameshaona watu wenye bleach hawa wanazingua, au sio? Watu wenye bleach hawa wanazingua. Au akaja akasema pia kwamba anitafute DM haraka. Huyu akaja akasema pia kwamba anautaka sio? Sasa kwamba safari hii maji yatahusika. Yasa kwamba kwa hiyo utatoa jicho moja mama, usije ukaomba maji we. Yasa kwamba jamani, hebu tuache tumalizane na swala moja moja kwanza. Kwa sababu kwamba huyu naye shape yake utasema chips yai imeliwa upande. Yakaja akasema pia kwamba ataomba huji huyo. Kwa sababu kwamba kadange mwaya upate chapu. Kwa sababu kwamba huyu nenga ampe mkia mpaka aombe maji na asimpe. Kwa sababu kwamba andikeni jamani, asije baadaye akasema kabakwa. Yakasema kwamba hawa ndio wanatafuta laana. Anasema kwamba ili tuangamizwe kama Sodoma na Gomora, au ndio mtoto kautaka. Kwa sababu kwamba kani kwa muona Billnass tu jamani, mume wa mtu huyo angemuomba Nandy aache kujizalisha bibie. Yasa kwamba Bongo kitu ambacho akijatokea ni mtu kutembea juu ya maji tu. Kwa hali hii kuna watu wanaiona kesho ya huyu dada. Kwa sababu kwamba watu wanajizima data. Kwa sababu kwamba kama jinga vile, nenda kajiuze upate hiyo iPhone kama umeshindwa kufanya kazi. Kwa sababu kwamba grow up woman, look for a job. Kwa sababu kwamba wewe umepata libabu nini? Kwa sababu kwamba mtegemea cha nduguye hufa masikini. Kwa sababu kwamba nengae mtoto kautaka asije akaomba tu maji. Kwa sababu kwamba ungeenda kwenye mitandao heri unge tafuta kwamba ungeenda kwenye mitandao heri unge mtafuta Nandy ukamlilia kama wewe kweli ni wifi yake mtu. Amlilie kwamba kama wewe kweli ni wifi yake mtu anamlilia wifi yake kuliko kaka. Unazingua sana.